Change your life, change your life, change your life. He's got Jehovah. Mm. Hallelujah. Yeah. I trust you, Lord. Hey. Mungu wangu anawe.
Mathayo sura ya 25 mstari wa 19, wa 14. Mathayo 25 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake akawaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, na kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile yule mwenye 2 naye alichuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akaifukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana, ingia katika furaha ya Bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe ni mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mpotevu na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kukusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa uiweke fedha yangu kwa wanaotoa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nayo talanta 10. Mstari wa 29, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Hadithi hiyo najua ya kwamba unaifahamu sana, kwa hivyo hatutaenda neno kwa neno. Nilitaka tu kusoma ili kwamba uielewe hadithi hiyo. Hadithi hii inatuambia mambo ya muhimu sana, kwamba Yesu katika kufundisha kwake alikuwa mwalimu mzuri sana. Alikuwa anawapa watu mifano mingi sana, na hiyo mifano ilikuwa inawasaidia watu kuelewa. Mifano ni kama madirisha kwa nyumba, inaleta mwangaza. Unaweza ona kila kitu kwa nyumba vizuri kwa sababu madirisha yapo. Lakini nyumba ikiwa haina madirisha, kuona vitu itakuwa ngumu, unatafuta sana. So Yesu alikuwa anataka watu waelewe neno lake na ujumbe wake. Kwa hivyo alitoa mifano mingi. Alikuwa anazungumzia kuhusu mambo ya ufalme wa Mungu na vile ulivyo, na akawa anatamani wanafunzi wake wakaweze kuelewa kwamba yeye alikuwa anatarajia nini kutoka kwao kama wanafunzi wake. Kwa hivyo niko kuzungumzia kuhusu a responsibility of a Christian, mambo ambayo Mkristo anapaswa kujua ya kwamba ni wajibu wake, anawajibika kwayo. Hadithi hiyo inapatikana pia katika kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 21 hadi 25. Ukisoma Marko 4 mstari wa 21 hadi 25 utasikia hadithi hiyo hiyo. Yesu anaambia watu ya kwamba kulikuweko na mtu tajiri. Huyu mtu alikuwa na wafanyikazi, na hawa wafanyikazi wake watatu aliwaita akiwa anataka kusafiri ili awakabidhi majukumu, ili kwamba wawe wanafanya kazi wakati ambapo hayupo. Na kila mtu alipewa fungu lake ili aweze kuwajibikia. Unajua Yesu alikuwa na uwezo wa ama yule tajiri alikuwa na uwezo wa kuacha tu kazi na aache yeyote atakayefanya afanye, kwa sababu wote walikuwa wafanyikazi. Lakini yule tajiri alijua kazi ikiachwa hivyo haitafanyika. Hata wewe umejaribu, unaachia watoto wako, unasema mchunge boma vizuri, mchunge boma vizuri, nitarudi, mfagie, muoshe vyombo, mweke nini. Ukirudi hakuna kitu itakuwa imefanyika. Lakini mzazi mzuri anafanya watu wawajibike. Wewe utaosha vyombo, wewe utaosha nyumba, wewe utatafuta maji, na wewe ndiye utapikia wengine lunch. Ukifanya hivyo, ukikuja ni kupokea ripoti tu, mwenye vyombo vimeng'aa, hata unashika.
Yes.
Ukikuta havijang'aa, unajua ni nani unauliza.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
So atitajiri huyu alikuwa ni mwenye busara, mtu ambaye anajua kufanya kazi na watu. Akasema nitasafiri na nitachukua muda mrefu kurudi. Kile nitakachofanya, nitataka watu wangu, wafanyikazi wangu wawajibike. Kawaida na anawajua. Mama, wewe unajuaga yule mtoto wako ambaye ni mvivu, hauwezi kumpa kazi mingi, unampa hiyo ingine. Na mwenye bidii unampa ile ambayo anafanya, unajua atafanya, unawajua. So mfano huyu bwana akajua watu wake, akajua huyu nikimpa fungu ama nikimpa fungu la mali au fedha milioni 5 hivi ama 5,000, hatujui hiyo ilikuwa ni pesa ngapi, lakini wakapewa moja tano. Mwingine akaona huyu anajaribu ni wakati katikati, ni hustler. Okay, hapana. Yeye anaweza jaribu jaribu kidogo, akapewa ngapi? Mbili. Na mwingine Biblia inasema anajulikana yeye si mtu wa bidii sana. Bwana wake akasema, na kwa sababu wewe ni mfanyikazi wangu, moja moja, mwende kazi. Bwana huyu akaondoka akaenda. Baada ya siku nyingi akarejea, na aliporejea ilikuwa ni watu watoe hesabu zao.
Akaita yule wa tano, nilikupea mali yangu mingi na nilikuwa nimekuamini, kuja uniambie umefanya nini. Ripoti ikawa nzuri, mwenye tano akarudi akasema, bwana wangu ulinipa tano, zako tano ndizo hizi. Na tena akatoa zingine tano akasema, hizi nazo ni faida ya hizo zako zenyewe, sijakula hata moja, na pia nimefanyia biashara na nimepata faida. Maneno ya bwana wake yalikuwa ya kwamba, hongera mtumishi mwema, umekuwa mwaminifu, na uaminifu nitakulipa, nitakupa tena majukumu zaidi, nitakufanya kuwa sasa unasimamia mambo makubwa zaidi kwa sababu umepita mtihani.
Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Wa pili akatoa yake mbili na pia akaongeza mbili ambayo ni faida. Akaambiwa pia maneno yale yale ambayo huyo wa kwanza aliambiwa, kwa sababu kile kilikuwa kikiangaliwa hapa ni uaminifu, na pia Bwana alitarajia watu kufanya kulingana na uwezo wao. Wa pili akaitwa, nafikiri alikuja akipiga picha akisema mimi ndio mwerevu kabisa, na ileta yenyewe yenye walinipea. Kwa hivyo mimi uaminifu wangu si wa kuchezea. Nilifunga kwa karatasi ya juala, nikahakikisha ya kwamba nitampa tu yenyewe. Hao wengine walikuwa wametumia tumia ndio wakapata biashara, lakini sasa huyo akasema, nilijua wewe unataka kufaidikia kwako, nataka mimi nikufanyie kazi alafu ukuje upate tu vyenye mimi nimeumia. Kwa hivyo alifunga hii na akaenda kufanya yake. Kwa hivyo alitaka kulipwa mshahara na hakufanya nini? Kazi. Hakuwa kazini, alikuwa kwa shughuli zake. Ni kama tu watu hapa unaendaka unakuta wako na makoti kwa hizi ofisi za serikali, wameweka koti kwa kiti na ameenda. Kwa hospitali unaenda huko unakuta ya kwamba ofisi iko tu bure, si ati ni mageni yanafanyika hata wakati huu. Tunaambiwa ya kwamba eti wakati bwana wake aliposikia maneno ambayo huyu aliyekuwa na moja akisema, eti hasira ya Bwana ikawaka na akasema, wewe ni mtumishi mbaya, mtu ambaye si mwaminifu kabisa. Hata kama ulijua ya kwamba mimi hutaka vitu vya bure, nataka kufaidikia mahali ambapo sistahili, si ungenipeleka kwa benki au ukopeshe mtu. Ungekopesha mtu hizo pesa, huyo mtu angekulipa na ungelipa faida yake. Wewe ungefanya kazi, lakini mtu mwingine angefanyia. Ungepeleka kwa benki, wangelipa interest. Lakini wewe ni mtu mbaya, unajua hautafanya kazi na unachukua mali yangu. Kwa hivyo una mpango wa kunifilisisha. Na akaambiwa sasa, nyang'anyeni yeye huyo ambaye amejifanya mwerevu na wampe yule ambaye aliyekuwa amefanya kazi. Sijui ni kitu gani ambacho unajifunza kutoka hii. Ni hadithi. Yesu alipeana hadithi hiyo. Yesu alikuwa anafundisha nini? Kama Mkristo mimi ambaye nimeokoka leo, ninajifunza nini kwa hadithi hii? Utafiti ulifanywa miaka kadhaa iliyopita kule Marekani na matokeo yakawa hivi. Sikiliza, utafiti kuhusu Wakristo. Utafiti ulikuwa kuhusu vile Wakristo walivyo na vile wanamtumikia Bwana. Sikiza, utafiti ulisema hivi: asilimia 10, 10% of church members cannot be found. Kuna watu ambao ni washirika wa kanisa lakini hawapatikanangi, asilimia 10. Ukiwapata wameokoka lakini hakuna kitu wanafanya na hawapatikani. Ukiita mkutano wa maombi hawaji, ukitaka ushirika hawaendi, 10% ya washirika ama ya watu ambao waliookoka ilipatikana, hawapatikani. Asilimia 20, 20% of church members never attend church. Wacha tu wengine hawapatikani kabisa, lakini wengine asilimia 20 ilionekana hawaendangi kanisa, lakini wao ni washirika wa kanisa fulani. Ukikutana watakuambia kanisa letu liko mahali fulani, lakini huwa hawaendi. 20%. Utafiti pia ukafanywa ya kwamba 25% wanakubali ya kwamba wao hawaombi, huwa hawaombi, lakini ni Wakristo, huwa hawaombi. Wanaweza omba sala ya Bwana au ile maombi ya ugali. Bwana bariki, Bwana wa juu na chini, bariki kilicho mezani kitufae kwa mwili na roho. Asilimia 35, 35% ikachunguzwa ikaonekana ya kwamba wanakiri ya kuwa wao hawasomi Biblia kabisa, wanasomewanga tu ile ya church. Karibu asilimia 35 hawashikangi Biblia, wao ni vile tu wakisomewa kanisani wanasikiza. Karibu asilimia 40 iligundulika ya kwamba wao hawatoangi chochote katika michango ya mambo ya kanisa. They never contribute anything. 40%. Wakisikia kuna kitu fulani wanahepa, hawafanyi chochote, hawatoi chochote, lakini ni members wa nini? Wa kanisa. Alafu ikagunduliwa ya kwamba 60% hawatoi pesa za kwenda kuhubiri nje, hawatoi missions ya kutuma watu nje. Wanaweza toa sadaka ya hapa na pale shilingi 5, lakini kujitolea waende wahubiri nje, mambo ya evangelism hawashughuliki nayo. Alafu utafiti pia ukasema asilimia 70 wao hawawajibiki kwa jambo lolote kanisani. Wako wanakujanga, lakini hakuna kitu ambacho wanafanya. Wako hapo ukiwapata wanasema tumebarikiwa. Kuwauliza namna gani? Sana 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 ndio namna zaidi zaidi, lakini hawako na chochote ambacho wenyewe wamehusika. Wako tu penda kanisa, lakini hakuna chochote ambacho wanachofanya. Na ikagunduliwa kama 85% hawajawahi kualika mtu yeyote kwa kanisa lao. Hawajawahi kumwalika mtu rafiki yao ambaye hamjui Yesu, hawajamleta kanisani. Karibu 85% of members of the church hawajaleta mtu kwa kanisa hata siku moja. Wanakuja tu peke yao, wanasneak tu kutoka mtaani mwao wanaingia church, na wakitoka wanapotelea mtaani. Hakuna siku hata wameonyesha mtu kanisa lao. Pia kama 95% ikafanywa hivi, ikagundulika ya kwamba hakuna watu kama 90, asilimia 90 kanisani hawajaleta mtu yeyote kwa Yesu, yaani hawajaongoza mtu akaokoka. Wao waliongozwa na mtu akaokoka, lakini hawajaongoza mtu kwa wokovu. Na utafiti ukafanywa kama watu hao wote walio kanisani wanataka kwenda mbinguni, ikapatikana 100% want to go to heaven. Wote. Hakuna mtu anakuwa mshirika wa kanisa na hataki kwenda mbinguni. Watu wote. So wakati ambapo utafiti huu ulipofanywa, ikaanza kuulizwa maswali, watu wakaanza kuulizana ya kwamba kweli Wakristo tumeokoka, lakini je, twajua wajibu wetu? Tunajua sababu ya sisi kuwa tumeokoka? Je, tunajua ni matarajio gani Mungu aliyonayo kwa ajili yetu katika hii safari ya wokovu? Tunajua kile ambacho Mungu anataka tujue. Mungu atusaidie. Tunafaa kuelewa kwamba katika safari hii ya wokovu, safari ya wokovu.
Kuwajibika. Safari ya wokovu ni ya watu kuwajibika. Mfano ambao tumetolewa katika maandiko ambayo tumesoma, sisi zote Bwana wetu ni Yesu. Si ni kweli? Sisi Bwana wetu ni nani? Yesu. Na Yesu ameenda katika Yohana 14 amesema ya kwamba nimeenda kuandalia mahali na siku moja nitafanya nini? Nitarudi. Kwa hivyo mfano wa Yesu unaingiana kabisa na mambo ya wokovu, ya kwamba Yesu ni Bwana wetu na ameenda safari na kuna siku moja anarudi. Na wakati ametuacha hapa, ametuacha ili kwamba anaporudi, anarudi kufanya nini? Wakristo, Yesu anarudi kufanya nini? Yesu anarudi kuangalia kazi ambayo tumekuwa tukifanya kama watu ambao tunafanya ama kama Wakristo ambao tumeokoka, watu ambao ni wa kundi lake, watu ambao wako chini ya uongozi wake. Kwa hivyo mpendwa, kila siku tarajia Bwana wako kufika. Na mtu alisema mambo ni mawili, aidha Bwana wako atafika ama wewe utaenda kwa Bwana yako. Mambo haya mawili, aidha Yesu akuje au wewe uende. Na tarajia inaweza kuwa wakati wowote anaweza kukuita au yeye mwenyewe akuje. Na anapokuja, anakuja mkutane na yeye. So swali ni kwamba anapokuja kwangu, anapokuja kwako, wewe utakuwa katika kategori gani kati ya wafanyikazi wa Yesu? Je, utakuwa kati ya wale ambao walisimama wakasema, ulituachia kazi, ulituachia talanta, ulituachia uwezo, ulituachia vipawa, nasi tumefanyia vipawa hivyo kazi. Kwa hivyo pokea kipawa chako na pia pokea faida yake. Au tutakuwa kati ya wale ambao watakaosimama na waseme, Yesu, tulijua wewe ni mtu wa kutaka vya bure, wewe ulitaka kututumia, sisi hatuko tayari kutumiwa. Umesikia wanasiasa wanaambia vijana, vijana usitumiwe. Anakuambia usitumiwe, lakini yeye ndiye anataka kutumia. Usitumiwe na nani, lakini mimi nikutumie. So unajua mara nyingine tunafika mahali ambapo tunasema hatuna haja ya kupoteza muda wetu tufanye mambo ya kiroho ambayo hayatatufaidi, yanamfaidi Yesu. Kwa hivyo tunaachana na mambo ya Yesu. Ndio wengine wetu tuko kwa hii percentages hapa. Haupatikanangi. Wewe ni mwokovu lakini umefanya nini? Haupatikanangi. Ndugu huyu, wapendwa wanauliza, ndugu huyu siku hizi yuko wapi? Kila mtu anasema sijui. Sijui. Kwa sababu wewe umeokoka lakini uko busy mahali. Uko mahali ambapo hauonekanangi kwa mambo ya Mungu, hauji, kwa maombi hauombi, hata watu wakifanya contribution hauko. Ukiwa hata kama mtu ana msiba hauko pale kumfariji mtu, mtu akiwa mgonjwa hauko hospitalini kumtembelea, mahali popote hauko. Lakini wewe ni ndugu katika Yesu na ni dada katika Yesu, na unataka mbingu siku moja, na unangoja Yesu. Wengi hata tunaposhuhudiana tunaambianaga nini? Mimi nimeokoka asubuhi ya leo, mimi nimeokoka mchana wa leo na bado niko safarini na mngoja Yesu. Ndiyo kweli unamngoja Yesu. Yesu anakuja. Wewe hauhusiki katika masuala ya kiroho. Je, utakuwa katika kundi la hawa watu wawili watumishi walioambiwa na bwana wao, hongera watumishi wema, ama utakuwa miongoni mwa wale wataambiwa wewe mtumishi mbaya? Mungu anisaidie na Mungu akusaidie wewe pia.
Hallelujah.
Wapendwa, mambo haya yote yanategemea kuamua.
Yes.
Hakuna mtu analazimisha mtu mwingine kuwa mwaminifu kwa mambo ya Mungu. Mtu mwenyewe Walikuwa responsible, wakasema sisi tutahakikisha tumefanya vile Bwana wetu alivyosema. Na yule mwingine akasema sina haja, akachukua akazika. Wapendwa, isiwe wewe ni mmoja wao ambao umezika kile ambacho Mungu amekupa, kwa sababu sisi sote tumeokoka na kila mtu amepewa kitu cha kufanya.
Yes.
Biblia inasema sisi sote tumepewa karama. Ndio sababu sisi sote tutasimama mbele za Mungu kutoa hesabu.
Oh, yes.
Kuna watu wengine wanasemaga mimi Yesu alininyima kipawa, hakuna kitu alinipa. Mungu Yesu alinionea akapea wengine vipawa, mimi sina. Unabona unamlaumu Yesu bure? Wapendwa, wengine vipawa vyao si kama vya wengine. Wengine vyao ni vizuri ambavyo vinaonekana, wengine vyao ni vile tu vya chini chini, lakini viko vinafanya kazi. Haleluya. Unajua kuna wapendwa tu ambao anajua tu kuzungumza na mtu na mtu anasikia kuna matumaini ya kesho. Yaani akiongea tu unasikia kumbe hata hakuna haja ya kufa leo, unaweza kufa kesho. Yaani anakuonyesha kwamba kumbe things are not difficult the way you see them.
Yes.
Ya kwa mazungumzo tu yake anazungumza mpaka tena unasikia kumbe mtu hii si mwisho wa kila kitu.
Ole.
Ndio, yeye si mhubiri, hata hajafungua Biblia, lakini hiyo ndio hali yake. Hata hapa nje tukitoka tu wapendwa, utaona kuna mtu anakusalimia na anakusalimia unasikia kweli wewe ni mtu wa maana. Lakini kuna mtu anakusalimia unasikia wewe ni ovyo kabisa. Kwa vile amekusalimia, amekupea vidole hivi, wewe umegusa tu hivi. Jumapili ijayo wewe salimia. Kwa sababu na ni salamu amefanya nini? Amekusalimia. Lakini mwingine atakupea mpaka tena unangoja Jumapili ingine tena ushike hiyo mkono. Bwana asifiwe. Kuna wapendwa ambao anazungumza akikuona, anazungumza anasema John you are smart bwana, uko sharp. Mwingine anaangalia tu kando, wewe unangoja aseme amepita. Kwa hivyo kila mtu ako na hali yake ya kuweza kucontribute kwa njia fulani. Bwana asifiwe.
Yes.
Na unajua mama wana shida hiyo kuambiwa tu watu wamevaa vizuri. Na kuna watu wana vipawa hivyo vya kuambia. Huenda akitaka mzee wake amwambie na mzee aangalie tu kando. Sasa wewe kama Mungu amekusaidia, mwambie hiyo nguo. Nguo ni mzuri, roho yake ifanye nini? Ipone. Na watu wako na vipawa vya aina mbalimbali. Hiyo sasa haihitaji lazima uwe sijui unanena kwa ndimi ndio ufanye hivyo. Hapana. Hii inahitaji tu wewe kutumika, kupatikana. Kuna watu ambao akikutembelea hospitali, nimesema mara kadhaa, akikutembelea hospitali unajua utaishi. Lakini mwingine akikuja kukutembelea unasikia huko kukufa. Yaani yale maneno anasema wewe unajua leo sitoki hapa kwa hospitali, leo mimi naenda. So we are gifted differently. Na Biblia inasema Mungu anatupa hizo karama kulingana na uwezo wetu. Uwezo wetu. Uliza mwenzako, wewe una nini? Wewe una nini kabisa kwa hii church? Ama uko tu kavu? Hakuna kitu kabisa wewe unaweza contribute. Hakuna kitu unaweza contribute kwa maisha ya mtu mwingine hapa kanisa. Ati wewe uko tu kama mti. Hapana. Kuna kila mtu ana kitu anaweza fanya. Na mimi ningeomba wapendwa, kwa nini tunakutana kanisani vile tumekutana? Hatuko hapa wapendwa kwa sababu ya sisi kutumikiwa. Tuko hapa ili kwamba tuhudumu, tutue sisi, tutumie karama zetu tuweze kubariki watu wengine. Haleluya. Kuna wapendwa wengine ni wazuri tu kwa ukarimu. Unatembea hivi, hata hana vitu vingi, unaona anatoa switi kwa mdomo, anasema tu unaweza shiriki hii. Na unaanza anatoa tu switi kwa mfuko na anakupea. Na unaanza kumumunya, unasikia tena si mbaya. Si ati kwamba lazima uwe na vitu vingi ndio uwe mkarimu. Unaanza kuleta vijisababu vya bure. Ati unajua mimi sina mali, mimi sina mali, kama ningekuwa nayo ningekuwa ninapea watu. Kama switi Huwezi peana, unaweza peana mimi pesa. Kuna watu wako gifted wapendwa, katika mambo mbalimbali, vipawa vya kila aina Mungu anatumia, na sisi ni kama mwili moja. Mwili una viungo vingi, lakini kila kiungo kiko kwa mwili kwa faida ya mwili, si kwa faida yake, ni kwa faida ya mwili. Kinatumika na mwili unafaidika. So you are a member of the Church of Jesus Christ so that you can serve the church.
Yes.
Bwana asifiwe. You serve the church according to the giftings, vile vipawa ambavyo Mungu amefanya nini?
Hallelujah.
Amekupa.
Yes.
Kuna watu Mungu amewaita wakicheza, hata wewe unasikia utafanya nini? Utacheza. Alafu uko hapa haupatikanani, na wewe unatakana utuchochee tucheze. Sasa sisi tutakaaje? Wewe haupatikanani. Wengine Mungu amewasaidia wanapatanga tusenti kidogo, wengine pesa tukitafuta hatupatani. Lakini wengine Kenya hii kuna watu ambao pesa zinatokea upande zote, hata afanyangi mambo mengi, lakini tusenti tunaingia. Alafu wewe ni memba wa hii kanisa na sisi tunakaukiwa hata maji hatuwezi pata. Unapelekanga wapi hiyo pesa? Inatakana uwe hapa ili uburudishe watu wengine hapa ambao maisha imekuwa ngumu. Haleluya. Ili ununulie mtu hapa unga ambaye hawezi pata unga, anataka kujinyonga kwa sababu ya unga. By the way, unajua una tutoto tunalia na wewe hauna unga. Unajua unaweza kujihama. Katoto kamelia mpaka mbafu zote zimeisha, kanataka uji na wewe hauna pesa za unga. Na kuna wapendwa hapa wengine Mungu amewabariki, vitu vya unga unga ni vitu vya chini sana, kwa sababu hiyo ni vitu tu unaweza bless mtu na mtu asikie tu raha na akuwe na matumaini ya kesho. Wengine anasema ninawekea mjukuu yangu ambaye atazaliwa miaka 10 ijayo, mimi nimejipanga. Ndio kweli ni vizuri kujipanga kwa ajili ya wajukuu watakaozaliwa, lakini si ufanye mema hata wakati huu. Tumia vipawa vyako, tumia uwezo wako kuweza kumtumikia Bwana. Biblia inasema yule tajiri alipokuja, alipoona vile ambavyo hao jamaa walifanya, akasema hongera, hongera mtumishi mwema. Mimi naomba Bwana atakapokuja akiangalia vile umeishi hapa kanisani, vile umeishi na majirani, vile umeishi kule kwenu, aseme hongera, hongera mtumishi wangu mwema. Nilimpa pesa na akazitumia vizuri, ameburudisha roho za watu. Nimempa mtu huyo furaha, furaha yake imeleta matumaini ndani ya mioyo ya nini? Ya watu. Nimempa huyo mtu lugha nzuri, ni msemaji na ametumia usemaji wake kugusa mioyo ya watu. Unakuwa kwa jamii, Mungu amekubariki, una kitu na umeandika kwa mlango yako mbwa kali. Sasa wapendwa, na hata una mbwa lakini umechora hapo ili mtu asijaribu kuita. Ni nini wapendwa? Ni nini? Wewe kuwa mtu mwaminifu. Mwaminifu kwa kile Mungu amekupa. Na ukianza kuwa mwaminifu, sikiza maneno ambayo huwa yanabariki moyo wangu, inasema ya kwamba aliye navyo pia atafanya nini? Ataongezewa. Kwa hivyo anayetumika vizuri, mtumishi mwaminifu huongezewa.
Hallelujah.
Mtumishi ambaye si mwaminifu hunyang'anywa.
Yes.
Na wapendwa wengi tumenyang'anywa.
Lord.
Uko na vitu na hata furaha yenyewe huna. Sasa hivi vitu ni vya kazi gani? Umeshurumiana na wewe uko na vitu vya kazi gani? Haleluya. Haya, umekatazwa kunywa sukari, lakini umeweka sukari yenyewe kwa kabati, inakusaidia nini? Ati ya wageni wangu na hata hawakujaki. Wewe kuwa baraka kwa watu wengine wapendwa. Na Biblia inasema unapoanza kutumia vipawa vyako, Mungu naye anaendelea kufungua njia. Haleluya. Mfereji ambao unapitisha maji haukosangi maji.
Maji, mfereji hauzuii maji, unafungua maji natoka, lakini mfereji wenyewe uko na maji.
Hallelujah. Uh-uh. Yes.
Mfereji ambao unatoa maji, mwenye mfereji anahakikisha uko connected sawa sawa mahali ambapo maji inatokea, kwa sababu unapitisha maji. Lakini mfereji ambao una block maji, maji itaruhusiwa kupita hapo? Hapana. So watu wa Mungu, kama unataka kuona baraka za Mungu, ruhusu Mungu atumie wewe kuwa baraka, kwa sababu Mungu ataangusha baraka kutoka mbinguni namna gani? Si ni wewe? Alimwambia Abrahamu katika Genesis chapter 11, chapter 12, akaambia Abrahamu ya kwamba nitakubariki wewe na wewe utakuwa baraka kwa mataifa yote.
Yes.
Mimi naomba Mungu anibariki niwe baraka kwa watu, ili kwamba ninapokaa katikati ya watu wajue ya kwamba mimi ni mbarikiwa.
Hallelujah. Amen.
Kama.
Barikiwa kama mti wa matunda.
Yes.
Mti wa matunda unajulikana ni mti wa matunda kwa sababu unaachilia matunda watu wakule.
Yes.
Ng'ombe wako unampenda wakati anatoa maziwa. Ng'ombe anakunywanga maziwa? Ng'ombe hakunywi maziwa. Lakini wewe unamlisha vizuri, alafu unakalia hapo kufanya nini? Na ng'ombe anafurahia sana kurelease maziwa. Na ng'ombe anayetoa maziwa analishwanga zaidi. Ni kweli ama ni urongo?
Kweli.
Anakosanga chakula, anakosa matunda, kutunzwa vizuri.
Uh-uh. Uh-uh.
Mti ambao unatoa matunda unaharibiwa haribiwa hivi, ama unawekewa fence ili uendelee kutoa matunda zaidi. Bwana wa mbinguni atuwekee fence, atulinde wakati ambapo tunaachilia vipawa vyetu kutumika.
Hallelujah.
Bwana akija aseme well done my servant.
Amen.
Mungu akafurahia jamaa mmoja anaitwa Job, Ayubu. Akasema, akafurahia yeye hata mpaka akaringa, akajigamba mbele ya shetani, akamwambia shetani, wewe ni adui yangu, lakini umeonana na mtu wangu, umemuona, lakini ni kwa vile tu umemlinda sana. Oh wapendwa, kumbe ukiwa mwaminifu kwa Mungu unalindwa, unalindwa.
Yes. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Una wasiwasi gani kama wewe ni mtu ambaye unafanya mema? Ukifanya mema, Bwana mwenye kukutunza atahakikisha amekutunza ili kwamba uendelee kufanya wema.
Hallelujah.
Mungu akamwambia Shetani, huyo jamaa wangu sitakuruhusu uangamize yeye.
Hallelujah.
Wewe gusa tu chochote ambacho unataka kugusa, lakini huyo mtu mimi siwezi kuruhusu kumwangamiza. So mtu mwaminifu kwa Mungu, Shetani hawezi kumwangamiza. Mungu atamtunza. Mtu mwaminifu kwa Mungu, Mungu anamtunza. Nataka nimalize kwa sababu nina mambo mengi ya kusema hapa, mengi mengi. Lakini wacha ninasemanga ya kwamba si mtihani na si syllabus, lazima tumalize, lazima tu tutaje yale ambayo ni ya muhimu.
Hallelujah.
Wakristo wengi tumekosa baraka zetu kwa sababu hatutambui kile ambacho Mungu angetaka tuwe tukifanya.
Yes.
We have not grown, hatujakuwa na tukaanza kufurahia matunda ya Mungu kwa sababu bado hatujaanza kuwa vile Mungu anavyotaka. Hatujaanza kuapply the elementary principles of life.
Yes. Yes.
Hatujaanza kuziapply.
Yes.
Lakini ukianza kuziapply utaanza kukua.
Oh.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaanza kuona baraka moja kwa ingine, na utafanya zaidi, utafanya zaidi, na utafanya zaidi, na sasa utakuwa ni mtu ambaye ameendelea zaidi.
Yes.
Wakristo wengi ukiwaambia kwamba ati kutoa ndio kupokea, wanakuambia hiyo ni principle gani? Hiyo ni principle gani? Hiyo inatoka kwa kitabu gani? Wanapinga kabisa kwa sababu hawajawahi kujaribu. Hawajawahi kujaribu. Lakini wale ambao tumejaribu, ni raha. Ni raha kwa sababu kwa kweli it works. Tumeona ikifanya. Na inainua imani yetu ya kwamba when we plant we will surely reap.
Yes.
Tutavuna.
Yes.
Tunapotenda wema tunapokea wema.
Yes.
Tunapofanya mazuri tunapokea mazuri. Na hakuna mtu ambaye atapokea mabaya kwa kufanya mazuri.
Yes.
Is acting upon the teachings, is acting upon the teaching of the word of God, and is not acting on the teaching of the word of God. Tukianza kufanya kukosa kutimiza wajibu wetu, ni kwamba tumeacha kutenda sawasawa na vile neno la Mungu linasema.
Nasema.
Ni kukataa. Ukiamua umekataa, basi hautaona matokeo ambayo yatakayokuwa yanatokea. Pia lazima uelewe ya kwamba Mkristo anawajibika kwa ajili ya karama alizopewa. Hakuna mtu atakulazimisha utumikie Mungu.
Yes.
Ukiamua tu kwamba wewe unakaa, wengi si wanasemanga Mungu anafikiria mimi ni mjinga. Wanasemanga tu kama huyu jamaa wa tatu. Nafikiria mimi ni mjinga. Eti ya kwamba mimi niache shughuli zangu nikuje kwa mambo ya Mungu. Mimi siwezi. Mimi nitakujaga tu Sunday nakaa hapo nisikize kenye kinafanyika kanisa, waimbaji wakiimba vibaya vibaya niwakosoe, lakini mimi siwezi kuweka huko kuimba. Wapendwa, kama upendaje uimbaji, si ukuje uimbe vizuri basi. Kama upendi vitu fulani fulani hapo kwa kanisa, si ukuje. Unakuja unasema watu wamepanga panga vitu namna gani, ovyo ovyo, hii watu namna gani? Wewe ulikuwa wapi? Ungekuja na utupangie tuone raha. Niliwaambia kwamba kuna watu hapa wapendwa wako na vipawa na tena wamesomea ile inaitwaga design and what? Hamjui hiyo? Watu ambao wanajua kupanga vitu na wanajua kubuni vitu. Hata akipanga hapa viti utashangaa viti vitanyoroka hivi mpaka unapita tu hapa katikati ukienda huko, lakini angalia saa hii hapo ukitaka kupita huwezi pita. Kwa sababu sasa mwenye alipanga hana hiyo kipawa sana, lakini amepanga. Haleluya. So mimi ningeomba ya kwamba Mungu atusaidie. Ninapomaliza kabisa nasema ya kwamba vipawa vyetu na uwezo wetu Mungu anatupa neema ya kuweza kuvitumia kama tunataka. Mark chapter 4 verse 25. Kwa nini tuna vipawa ambavyo tulivyo navyo? Tuko na hivyo vipawa na hizo gifts ambazo tulizo nazo, si kwa sababu ya kuonekana sisi tuko bora, lakini ni kwa ajili ya kutumika na kuboresha mwili wa Yesu Kristo na kumletea Bwana utukufu na kuleta furaha kwa Bwana. Angalia wale watumishi wawili, they made their master happy. Alipokuja akasema, I am proud of you people, nimefurahi. Wapendwa, wewe kumtumikia Mungu na gharama zile umepewa inamburudisha Mungu, inamfanya Mungu kufurahi. Na mtu akasema Mungu akicheka achekangi tu bure. Kama deputy president akifurahi anakuachia kitu, sasa na Mungu naye. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu naye, kama watu wote ambao ni wanadamu tu ukiwafurahisha mpaka wanakuachia yako kitu, wewe na Mungu naye. Juzi nimeona mwanamke mmoja huko, watu nao wako tu talented na njia yake. Deputy president alikuwa huko Central, nikaona mama mmoja akaunda kawimbo from nowhere. Kawimbo tu hata ambako hakana hata rhythm na nini, lakini kawimbo ambako nikakusifu. Akaruka ruka na hapo kawimbo kabisa, akaruka ruka. Na anacheza na roho yake yote hata bila mpango. Baada ya hiyo anaangushiwa 200,000 na ni mtu hoka. Hoka 200,000, unajua sasa ushapigwa cheki, unaweza kuruka akili ukachanganyikiwa. Wewe ni mtu wa kushikaka shilingi 100, 200 kwa siku.
Kama utamfurahisha Mungu, unafikiria Mungu anaweza kufanya mambo gani? Mambo makubwa sana. That is why watu kama kina Job, they were blessed because God was happy with them.
Yes.
Walikuwa wanafanya vitu ambavyo Mungu alikuwa ameamua, ametaka wafanye.
Yes.
They were responsible na walikuwa wana take their responsibility serious na wali use their gifts. Mungu akawabariki sana.
Hallelujah.
Mungu atusaidie watu wa Mungu tunapoishi katika ulimwengu huu, tusiishi tukiwa tu tunabahatisha.
Yes, Bwana.
Maisha ya Kikristo ni maisha ya uwajibikaji.
Hallelujah.
Hautaishi maisha useless, recklessly bila kujali, alafu iwe kwamba unatenda mapenzi ya Bwana. Kama Mkristo, Mungu anataka uaminifu. Huwezi kutoa vijisababu sababu mbele za Mungu kwa kutoweza kumtumikia. Mungu anajua uwezo wetu. Yule jamaa wa talanta moja, bwana wake alijua uwezo wake.
Hallelujah.
Na hata maneno yake inaonyesha tu ya kwamba yeye alikuwa na uwezo wa kuzalisha, lakini alikataa tu.
Yes.
Alimwambia bwana wake, mimi nilijua nikitumia hii nitapata faida, na mimi na hii faida itakuwa ni yako, na mimi sitaki. Akakataa.
Yeah.
So si ati kwamba alipewa kile ambacho hawezi fanya. Na wapendwa, wewe haufanyi mambo yale, haufanyi chochote kanisani, si kwa sababu huwezi, ni kukataa, unakataa. Una mambo mengine ya muhimu. Mungu atusaidie ili kwamba Bwana atakapokuja au sisi twende kukutana na Bwana, aseme well done my son, aseme hongera, umekuwa mwaminifu kwa hiyo kidogo hapo duniani, sasa nakuweka katika makubwa katika ufalme wa Bwana.
Tusaidie. Tusaidie Bwana. Hallelujah.
Njoo katika karamu ya Baba na ufurahie pamoja na Baba. Oh, haleluya! Twende mbele za Bwana, mwambie Bwana nisaidie.
Hallelujah. Kalabasaka. Cry Jesus.
Mimi nami pia naomba Bwana unisaidie.
Saka.
Nataka kuwajibika, nataka kuwajibika Bwana.
Jesus.
Talanta ulizonipa, uwezo ambao umenipa, hata kama ni mdogo, hata kama ni wa kiasi kidogo, ningetaka kutumika, ningetaka Baba kutumika, ili Bwana unapokuja na ukague kazi yangu uweze kusema mtumishi mwema. Na ukisema mtumishi mwema, unasema hiyo ni kufaidika, kwa sababu nitaingia katika karamu yako na kufurahi pamoja nawe.
Bila Kama Yesu Kristo lobo fasiki alabaka.
Yule ndugu aliyekuwa ametumia talanta zake vizuri alirudishiwa zote.
Masaka
Hata bwana wake hakuchukua hata moja, alirudishiwa zote na akaongezewa na ile ingine ambayo mtu alikuwa ameitumia vibaya.
Usitoma
Mungu hataki kutunyanyasa. Mungu hataki faida kutoka kwetu. Mungu anataka kutubariki. Utumishi wetu kwa Mungu si kwa sababu ya kumletea Mungu faida. Kwa hivyo tusiongee kama mtu yule watatu kusema kwamba Mungu anataka kuvuna mahali ambapo hakupanda. Imagine hata wale wadugu hawakupeana kile ambacho walichokuwa wametumia ama wamefanyia kazi, ni wao walifaidika, ni wao walirejeshewa, na ni wao waliingizwa katika karamu ya Bwana, ni wao walipata kibali mbele za Bwana.
by the cases Jesus the Holy
O Bwana, utusaidie tusiwe miongoni mwa watu ambao hawapatikani, au tukipatikana hatufanyi chochote, au tukiwa tupo hatu.
Why? By Amakasita. For me as a man to be the doer. If I do Jesus Christ today, I shall market the Christ and the faith glorify the name
Kama kuna yeyote umejiunga na mimi kubeba mkono wako juu, tuombe mchana wa leo kwa sababu ya jambo hili. Mwambie Mungu ya kwamba Mungu tusaidie,
Why today? I need you, Lord.
saidie Bwana, saidie kuwajibika, saidie kuwajibika, saidie kuchukua nafasi na kutumia hiyo nafasi ambayo unafungua.
But to be given to me by you, Lord.
Bwana, ninapokutana na wewe,
It's marketed by me as you market Christ by
iwe Bwana sitaaibika, niwe na kitu ambacho nitakukabidhi wewe, nawe utaweza kutamka maneno ya baraka juu ya maisha yako.
is the Lord. She is the town. Why Kristo today? The fruiting tree.
Haleluya!
Upendeleo. Bwana, hautuitishi yale ambayo hatuwezi. Unajua uwezo wetu. Wewe ni tajiri mwema ambaye unajua uwezo wetu. Kila ambacho unataka ni uaminifu na uwajibikaji. Baba, naomba unisaidie niweze kutambua kile ambacho umeniita kuwa nikifanya, nisije nikapoteza wakati, nisije nikapuuza, kwa sababu siku ambayo nisiyojua nitakutana na wewe. Aidha unakuja au mimi ninakuja. Na Baba, singetaka kuaibika mbele zako, ningetamani kusikia maneno mtumishi mwema mwaminifu. Baba, nisaidie kufanya uamuzi. Saidia wapendwa ambao naona mikono yao inanyoshwa. Bwana, tusaidie sisi zote pamoja. Baba, tusaidie kuwajibika ili kwamba tusipoteze nafasi ambazo umetupa, tufanye mambo ambayo wewe unatuwezesha, ili siku moja tuweze kupata maneno ya faraja. Hayo mambo si lazima tuwe tumekufa. Bwana hututembelea kila wakati, kabla hata tujafika katika ufalme wa mbinguni. Bwana hutembea na kukagua kazi yetu. Anaweza kuwa hata anakuja leo. Mungu atusaidie tuwe tumesimama katika pengo na nafasi yetu, naye Bwana atabariki maisha yetu.
Pledged by the Lord.
Baba, asante kwa kila mmoja ambaye ananyosha mkono wake. Twaomba Bwana ututembelee. Twaomba Baba uinue maisha yetu. Twatubu mahali ambapo hatujafanya vema. Bwana, twaungama makosa yetu mchana wa leo, tusafishe na damu yako. Bwana, tunataka kuwajibika, tunataka kuwajibika mbele zako. Utusaidie Jehova. Twaamini kwamba umesikia dua yetu, katika jina la Kristo uliye Bwana na Mwokozi tunaomba, amen. Bwana awabariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Ninashukuru sana kwa wewe kupatikana hapa siku ya leo. Kwa hivyo kumbuka kuona Lazarus vile tulisema kuhusu mambo ya matanga, alafu na harusi, uone Morris huyu, sababu usipotupa leo hii pesa hakuna kitu cha kuwa tumefanya. Si ni kweli? Si uko na hizo pesa ama utasema vile zitapatikana? Oh, naambiwa kwamba kuna wazazi wa bwana harusi.